Hivi kwa nini usifanye ninachokitaka? Hivi ni mara ngapi nimekuwa nikidai kitu kimoja kutoka kwako? Au ndio unataka ujitape kwa watu kwamba nakung'ang'ania sana eh?
Kwani umeshasikia na kusumbua?
Hata kama, lakini ndo naitaka sasa.
Mimi kwa sasa sina muda wa kufanya hiyo.
Nadhani mimi na wewe hatuwezi kuelewana kwa njia hiyo. Tutaelewana kwa njia nyingine. Karibu.
Okay. Natumaini naongea na Kini.
No, ndo mimi.
Nina machache nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Kuna uchunguzi nimeufanya nikagundua kuwa unatoka na mume wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyeje?
Okay. Sijaja hapa kwa ajili ya kugombana na wewe. Nimekuja tu nikusihi. Naomba uachane na mume wangu.
Sikiliza wewe binti. Mume wako alikwambia nimemfuata na kumtongoza? Mume wako alinifuata mwenyewe kwa tamaa zake za kimwili. Sasa kama ilikushinda kuitumia vizuri futi 6, usitegemee ujuzi kwenye mapishi.
Narudia tena. Sijaja hapa kugombana na wewe lakini
Hivi unajua unaniharibia siku yangu we dada? Kama ilikushinda mizungu ya kumtuliza mume, nenda kafundwe tena msungo wa hedi wewe.
nadhani unijui vizuri.
Hata nikikujua inanisaidia nini? Nikimjua mume wako inatosha. Kwanza naomba uondoke mbele ya macho yangu.
Yule ni mume Kini. Yule ni mume Kini.
Sasa kama ni mume mimi nifanye nini? Unachokiona kwako ni takataka, kwa wenzako dhahabu. Shetani ulioshindwa kumpunga, kwangu ameomba chana.
Kwa kuongea sikuwezi. Ila narudia tena. Narudia tena. Ila
Subira. Vita ya mapenzi haihitaji hasira. Nenda kafundwe ili ujue inachezwa vipi.
Lakini kwa nini kila ninapokuambia hutaki kunielewa?
sitaki kuelewa kutokana na mambo unayonifanyia. Hivi nadhani kuna mwanamke gani anaweza kuvumilia mambo unayonifanyia?
Subira, nimeshakwambia kabisa mimi sina mahusiano na yule mwanamke.
Hivi unajua kuwa hiki ninachokiongea basi bashiri wala kuhisi kama unavyofikiria kwenye kichwa chako? Yule mwanamke amenithibitishia kwa kinywa chake yeye mwenyewe mna mahusiano.
Kwa hiyo maana Kini ndo amekwambia hivyo.
Kama haitoshi, ananiita mimi msungo kwa kushindwa kuulizisha.
Naomba nipite Subira.
Unaenda wapi?
Kini si amekwambia kwamba nina mahusiano naye?
Sasa kama ameniambia
Nataka niende huko kwa Kini. Na kama ulioniambia wewe sio ya kweli, utanitambua.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Umefanya nini Kini?
Mimi nimefanya nini?
Umeenda kumwambia nini Subira?
Kwa Subira akakwambia mimi nilimfuata nyumbani kwake.
Hata kama hujaenda nyumbani kwake, hukupaswa kufanya kama ulivyofanya. Tambua yule ni mke wangu.
Wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anapenda anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli.
Sikiliza nikwambie Ali. Sikuanzisha mahusiano na wewe kwa ajili ya vita vya ngumi.
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete.
Nimeanzisha mahusiano na wewe kwa ajili ya vita vya mapenzi.
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete.
Upo kwangu kwa ajili ya mapenzi kaka. Niambie mwenye mume.
Namuomba Mwenyezi Mungu.
Mwenye simu amelala baada ya kazi nzito na nzuri aliotoka kuifanya muda mfupi uliopita.
Kini, kumbuka unayemfanyia hivyo ni mwanamke mwenzio.
Najua hata vitabu vya dini viliandika, mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake, na mwerevu ataijenga ndoa yake kwa mikono yake pia.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi.
Ali, hivi kwa nini unaniletea dharau? Hivi nafika kipindi unamthamini Awala kuliko mkeo?
Hivi unajua maana kudharauliwa wewe?
Kwa hiyo hivyo unavyonifanyia unaona ni sawa?
Nisikilize Subira. Sipendi kuharibiwa siku yangu. Kama huna kazi ya kufanya, naomba nenda ndani kalale.
Sipendi dharau Ali. Kukaa kwangu kimya au kukuvumilia haimaanishi na kuogopa. Kama kujichetua, hata mimi naweza.
Kwa hiyo unataka kunipiga au?
Sizungumzi kupigana hapa. Nahitaji haki yangu.
Kama unataka haki zako za msingi, kwanza inabidi ujitathmini unakosea wapi.
Nini?
Kila mwenye kuhitaji haki ni lazima kwanza ajitambue. Hayo unayokutana nayo leo ni matokeo mabaya ya performance yako. Kama ingelikuwa kwamba unajua nini unatakiwa kufanya, yasingejitokeza haya ambayo yamejitokeza leo. Sipo kwa ajili ya kukutukana, ila nipo kwa ajili ya kukuambia ukweli. Na usingenisimamisha, haya yote usingeyasikia. Nadhani ujumbe wangu umeshafika kwako. Tena ukome kupiga simu kwa Kini.
Hivi kwa maneno hayo anavumiliaje mama? Allii ameonyesha dalili zote za kutonihitaji.
Kwani alikutamkia kuwa hakutaki?
Hajanitamkia hilo neno mama, lakini kauli zake ni kali zaidi ya hilo neno.
Hata kama aongee vipi, uhalali wa wewe kuondoka kwake unapatikana kwa njia moja tu. Kinywa chake kinatakiwa kitamke kuwa wewe sio mkewe, au aandike kuwa wewe sio mkewe. Vinginevyo mimi sitawaelewa.
Kiukweli mama, matusi yake yamenichosha sana.
Hiyo ndio ndoa. Usione mama na baba yako tumezeeka kwa pamoja ukazania masiara. Mwanamume anahitaji ubunifu. Mwanaume anayawazia mapenzi kwa siku mara 7. Lakini sisi tunayafikiria kwa wiki mara moja tu. Huoni kuna utofauti hapo mwanangu?
Hivi najua mama, jana usiku aliniacha nimelala peke yangu. Alafu sasa kama haitoshi, nampigia simu anampa mwanamke wake niongee naye.
Hiyo mbona kawaida. Kuna waliokuwa wanawaleta wanawake zao hadi ndani. Matokeo yake wanawake zao wanaondoka na kuiacha nyumba. Sembuse wewe anampa mwanamke wake apokee simu.
Yaani mama, mimi hata sielewi, naona kama unanichanganya tu.
Habari yako Subira?
Nzuri, nani mwenzangu?
Mimi naitwa Tari, mume wa Kini. Kwa taarifa nilizonazo, mume wako anatembea na mke wangu. Tena anathubutu mpaka kulala chumbani kwangu nisipokuwa nyumbani.
Taarifa hizo umepewa na nani?
Subira, yule mimi ni mke wangu, hivyo najua kila anachokifanya.
Nikusikilize kitu gani?
Huyo mwanaume siko naye kwa sasa, nilishaachana naye.
Kini, wewe sio mtu mzuri hata kidogo. Kama umeweza kuficha ukweli huu, basi unaweza hata kuniua. Niache!
Ali.
Oh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda,
Niseme kuwa inatosha Allii. Unajua jinsi gani nilivyokuwa na kuheshimu. Nilijitahidi kufanya kila kitu ninachoweza ili tu kuhakikisha na kutunza heshima yangu.
Pia na kutunza ndoa yetu.
Wanafurahia na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli.
Siwezi kusema mengi katika hii karatasi, kwa maana sina cha kujieleza. Nimeona bora tu nikuache uwe huru.
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwe pete, uvishwe pete.
Huenda siku moja utaiona thamani yangu. Acha tu nikajifunze nilipokosea.
Chanda chema chanda, chema chanda, uvishwe pete, ndiyo uvishwe pete.
Asante.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda. Kila kinachoanza cha kwisha na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwe pete, ndio uvishwe pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwe pete, ndio uvishwe pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwe pete, ndio uvishwe pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwe pete, ndio uvishwe pete. Bila fesi